I want it to be very clear. Education in terms of the education status, the level of a person's education, like a degree or, well, it's a relative term kwa sababu watu tunatofautiana.
Chuo.
Hili ni swala, hakuna mstari kabisa ambao tunaweza tukanyoosha kwamba ili uweze kuingia katika ndoa au upate mtu wa ndoa ni lazima awe na degree au lazima awe na master's degree au awe ameishia kidato cha nne au kidato cha sita, lakini ni lazima mtu awe na maarifa, the right knowledge ya kuhusiana na basics za mahusiano, za uelewa wake juu ya Ukristo na mahusiano yake na Mungu, awe na hizo right information, kwa sababu tunapoingia kwenye ndoa haiishii tu kwa mimi kuwa mke wa mtu na yeye kuwa mume wa mtu. Kunalo jukumu ambalo mbingu linatarajia kutuamini la malezi ya watoto pia. Tunayo jukumu la kuweza kuinfluence jamii inayotuzunguka. Kwa hiyo mtu anahitaji kuwa na maarifa sahihi juu ya Ukristo wake mwenyewe, juu ya uhusiano wake na Mungu mwenyewe, lakini juu ya mambo ya msingi ya kimaisha. Hatuwezi kuzungumzia educational status, awe na degree awe na nini, lakini ni muhimu kila mtu awe na maarifa sahihi. Na sasa hili limechokoza kitu kingine kidogo.
Na ya, okay.
Katika jamii zetu kina dada au kina mama ndio ambao wamekuwa wakipewa maarifa mengi juu ya mahusiano na ndoa.
Ndio.
Utashangaa hata kama siku hizi wakati mwingine hawapewi elimu hizo katika hizo binti atakutana na shangazi au na mama mdogo na bibi, ataelezwa ndoa ni nini, unatarajiwe uweje kwenye ndoa. Atafanyiwa kitchen party, atakutana na send off, atakutana na idara ya wanawake kanisani ambayo inawaketisha na kuwapatia elimu na maarifa mbalimbali. Platforms nyingi ulimwenguni sasa zinatoa elimu kwa wanawake, lakini the other side wanaume they are just expected to know. Yaani wanaume wanatarajiwa tu kuact vizuri. Wametoa wapi elimu haijulikani. Kuna juhudi gani zinafanyika kuwasaidia wapate haijulikani, lakini wanakuwa expected kuweza kudeliver. Kwa hiyo hili ni ombwe ambalo sisi vijana wa kiume tunahitaji kwa neema ya Mungu na kwa mifumo ambayo kanisa italifanya kuhakikisha kwamba maarifa sahihi juu ya mahusiano, juu ya uchumba, juu ya ndoa, juu ya familia na unyumba yanapelekwa pande zote juu ya elimu.
Okay. Nilikuwa nataka nidokeze, lakini kweli mimi profesa nioe darasa la saba. Nikipata wageni wazungu ataona kama sijui namna gani jamani, eh?
Biblia inatuambia wa kufanana naye. Kwa hiyo hata huyo wa darasa la saba unaweza ukamupgrade akasogea somewhere.
Okay. Kwa sasa si bora nichukue ambaye ameshaji upgrade niokoe muda.
Hilo itategemea na kama huyu kama wa darasa la saba principles zote ameweza kuzikidhi na changamoto yake ni darasa la saba na anao uwezo wa kupokea maarifa mengine, sidhani kama darasa la saba yake ni kigezo tosha cha kumuondoa na kumweka benchi.
Okay. Okay. Okay.